Bana, moja ya stori kubwa usiku huu inamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea kwenye record label ya WCB ama Wasafi Classic Baby ambayo ipo chini ya msanii Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia Mbosso Khan Mshedede. Sasa habari hii imewastua watu wengi sana, hususan mashabiki wa Mbosso, wale ambao wanapenda muziki wa Mbosso, lakini pia mashabiki wa WCB kwa ujumla, kwa sababu tukizungumzia WCB ni moja ya record label ambayo imeleta mapinduzi makubwa sana hususan hapa Tanzania na hata Afrika Mashariki, na imewasaidia wasanii wengi ambao sasa hivi ni wakubwa. Mfano tunamzungumzia Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava pamoja na Zuchu. Hivyo tukitaja record label ya WCB basi tunahitaji record label kubwa sana barani Afrika. Sasa muda huu naozungumza na wewe msanii Babalevo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 mwaka 2025. Hivyo ndivyo ambavyo Babalevo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na uongozi wa WCB kumkubalia Mbosso aondoke na bila ya kulipa pesa yoyote ile, na hii ni kutokana na heshima ambayo msanii huyu amekuwa nayo kwa viongozi wa record label hiyo ya Wasafi. Sasa masuala yamekuwa mengi sana, kwa nini Mbosso anaondoka sasa hivi? Wengine wanasema kuwa Mbosso bado anahitaji nguvu kubwa, anahitaji support kubwa sana ya kupewa na uongozi wake wa WCB, na kama ambavyo tunajua WCB ni naweza nikasema ni record label ambayo ina mashabiki wengi sana duniani, unaelewa? Yani ngoma ikitoka WCB basi support ambayo inaipata pale inakuwa ni kubwa sana. Lakini pia wengi wamemtolea mfano Rayvanny, wanasema unamwona mwenzako Rayvanny ametoka WCB, mambo hayaendi vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia komenti nyingi nimeziona hapa kupitia kwenye ukurasa huu wa Babalevo, wengi wanasema kuwa wanamuomba Mbosso aendelee kubaki Wasafi, wengine wanasema Mbosso usiondoke jamani. Hebu tuambie wewe hapo chini kwenye comment, nadhani ni sahihi kwa Mbosso kuondoka sasa hivi? Lakini pia tujiulize maswali, wale ambao walitoka Wasafi wana mafanikio yale ambayo wameyapata makubwa ukilinganisha na walivyokuwa Wasafi. Mimi ukiniuliza hivyo naweza nikasema kwa msanii kama Harmonize ambaye alitoka Wasafi kwa muda mrefu na kujipambania, yeye ameweza kumaintain kubaki kwenye nafasi ile kubwa, though naamini kuna changamoto nyingi sana, challenges nyingi sana alishakutana nazo huko ambazo kwa namna moja ama nyingine zilimkatisha tamaa. Lakini pia kumbuke Harmonize kwa kipindi kile alilipa pesa nyingi sana, ilikuwa ni milioni 600 ambayo alitakiwa ilipe ili aweze kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. Lakini pia tukirudi kwa Rayvanny, Rayvanny naambiwa yeye alilipa kiasi kama cha shilingi bilioni 1 hivi za Kitanzania ili aweze kutoka kwenye record label hiyo. Na nadhani Rayvanny alilipa pesa nyingi kwa sababu ya namna ambavyo muziki wake ulikuwa unauza, kwa sababu ulikuwa ukizungumzia msanii ambaye alikuwa anashika namba 1 kwenye music digital platform mbalimbali, alikuwa ni Rayvanny. Rayvanny alikuwa anakimbiza sana, hivyo uongozi wake kwa kipindi kile kuitaka hiyo bilioni 1 ilikuwa naweza nikasema ilikuwa ni lazima au ni muhimu atoe, kwa sababu yeye ndiye msanii ambaye alikuwa anaingiza pesa nyingi pale Wasafi, you understand? Tukirudi kwa nani mwingine, hamna mwingine ambaye ametoka zaidi ya wawili, au sio? So kwa Mbosso, wewe unadhani Mbosso akitoka pale Wasafi ataweza ku maintain ile sakata sakata la kuwa msanii solo artist, yani kuwa msanii pekee ambaye unajitegemea? Sio, unaelewa vizuri, sababu pale Wasafi kuna vichwa bwana, kuna watu wanajua figisu za muziki. Ukimzungumzia Sallam SK, ukimzungumzia Babu Tale, ukimzungumzia Mkubwa Fella na wengineo, yani pale unajua namna ambavyo msanii anatakiwa aweje, namna gani msanii anatakiwa afanye ili muziki wake uweze kusonga. Je, Mbosso akitoka Wasafi ataweza? Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment, unadhani Mbosso akitoka Wasafi ataweza kupambana na hizi vita za kimuziki ambazo zipo huku nje? Kwa sababu tumeona wengi ambao wametoka, wengine ni wasanii ambao wenyewe wanajitegemea tu hapo kwenye record label zozote, huwa wanatamani sana kuingia kwenye record label kama Wasafi kwa sababu wanaamini ukubwa wa record label hizo. Sasa yeye Mbosso anatoka huku nje, atapaweza? Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment chochote kile kuhusiana na hiki ambacho kimetokea sasa hivi, Mbosso kutoka kwenye record label ya Wasafi. Wewe unaonaje? Ni sawa atoke akajipambanie akaendelee na maisha yake huko nje? Kwa sababu unajua kwenye hizi record label pale ambapo unasaini mkataba Mkataba ule pesa ambayo inaingia, let's say umeingiza milioni 1, basi milioni 1 asilimia 40 ni ya kwako, asilimia 60 inaenda ofisini. Nikiwa na maana kwenye milioni 1 laki 6 inaenda ofisini, laki 4 ndio ya kwako. Sijui unaelewa vizuri? Acha nikueleweshe vizuri. Mfano pesa imeingia pale, Mbosso ameenda kufanya show akalipwa shilingi 100,000 mfano. Akilipwa ile 100,000, shilingi 60,000 inaenda kwenye ofisi, yani kwenye uongozi, management. Management inachukua laki 6, alafu yeye msanii anabaki na shilingi 40,000. Lakini pia akitoka, kama akitokea kweli akatoka Wasafi, ina maana akipiga show ile hela yote inakuwa ya kwake. Sijui unaelewa vizuri? Yes, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa inategemea yeye mkataba wake alivyosaini, alisaini kwa asilimia ngapi, yani asilimia ngapi inabaki ofisini, asilimia ngapi ni ya kwake. Kwa mfano kama Harmonize, yeye alisaini hivyo asilimia 60 ofisini, 40 ya kwake. Na mfano nishakutolea hapa, kama amelipwa 100,000, 60,000 inabaki ofisini, 40,000 inabaki mfukoni mwake. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Lakini pia sasa hivi ametoka, ina maana hiyo pesa yote anaipata kwa kama ameingiza milioni 100, basi milioni 100 yote ni ya kwake. Sio kama ameingiza milioni 100 basi milioni ngapi iende ofisini afu ngapi ubaki naye inakuwa sio, au sio? Hebu tuambie hapo chini, wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, unadhani ni muda sahihi wa Mbosso kutoka WCB? Tuandikie hapo chini na sisi tutasoma ujumbe wako na tutakujibu hapo hapo live. Kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili kwanza kupata habari zetu zote. Hii ni Showbiz.